Ufichuzi wa ufujaji fedha katika wizara ya Ugatuzi umesababisha maafisa wakuu katika wizara hiyo kuchunguzwa katika juhudi za kufichua ukweli. Kamati ya uhasibu wa fedha za umma ya Bunge la Taifa na Tume ya Maadili na Vita dhidi ya Ufisadi zimeanzisha uchunguzi wa sakata ya kupotea kwa mamilioni ya pesa, huku miito ikitolewa kwa waziri wa Ugatuzi Anne Waiguru kung'atuka ili kutoa fursa kwa uchunguzi kufanywa.
Of Article 153(4)(b). Provide Parliament with full and regular reports concerning matters under their control.
Same constitution says in the same article that accounting officer functions are actually supposed to be brought to Parliament by the accounting officer. It's in the constitution, not even in law. Matters under my control are the normal summons that we get every single day. How many people have we resettled in IDPs, for example?
Na baada ya kudurusu ushahidi uliowasilishwa na Tume ya Vita dhidi ya Ufisadi, ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma sasa imependekeza kushtakiwa kwa katibu wa wizara ya Ugatuzi Peter Mangiti, mkurugenzi mkuu wa shirika la huduma ya vijana kwa taifa NYS Nelson Githinji na mfanyabiashara Benson Muchemi. Watatu hao watajibu mashtaka ya kumwingilia na kumtatiza afisa wa umma. Wamelaumiwa kwa kumhangaisha na kumtisha naibu mmoja mkuu wa shirika la NYS Adan Harake kwamba atachukuliwa hatua kwa kutoidhinisha shilingi milioni 695 kwenye mfumo wa usimamizi wa fedha IFMIS. Watu wengine 23 pia wanakabiliwa na mashtaka manne ya uhalifu kwenye sakata ya kupotea kwa shilingi milioni 791, ikiwa ni pamoja na kufanya njama ya kulilaghai fedha shirika la NYS, wizi, kushiriki katika uhalifu uliopangwa na matumizi mabaya ya mamlaka. Wakati huo huo, Regina Mungai na Hendrick Nyongesa Pilisi pia wanakabiliwa na mashtaka ya kutayarisha hati bandia. Hatua hiyo ya ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma sasa imeondoa lawama kwa waziri wa Ugatuzi Anne Waiguru ambaye amekuwa akishinikizwa kung'atuka akisubiriwa uchunguzi kufanywa kuhusu madai ya ufisadi katika wizara yake. Kevin Wachira, Darubini Channel 1.